Yes, habari ya wakati huu mpendwa msikilizaji wangu na mtazamaji wangu. Ninamtukuza Mungu kwa ajili ya neema yake. Leo nimekuja tena mbele yako kwa ajili ya kuzungumza kidogo na wadogo zetu ambao ni first year au kidato cha kwanza ambao Mungu amewapa neema ya kwenda kuanza vyuo. Ninajua yako mambo mengi ambayo ungetamani kuyajua, ungetamani kusikia kuhusu unapokuwa unaenda chuoni. Mimi kwanza nikupongeze na nikukaribishe chuoni. Kwa karibu chuoni, ewe binti, ewe kijana ambaye Mungu amekupa neema ya kwenda chuoni. Ninajua yako mambo mengi ambayo umekuwa ukiyasikia kuhusu chuo, mengine tangu ukiwa mtaani unakuwa na shauku nayo, umeambiwa chuo ni bata, umeambiwa chuo raha tupu, unasoma, unalipwa, unasoma, hakuna mambo ya viboko, hakuna mambo ya kuvaa sare, hasa kwa vyuo vikuu, si vyuo vya kati, mambo ya sare kwenye vyuo vya kati bado yapo, lakini umekuwa umesikia mambo mengi, saizi ndo huko umemaliza, utafanya huko maisha na nini. Wengine wanakuambia usitoke tatu bila, yani umeenda huko chuo sijui ukasoma miaka 3 ukatoka hujapata hata mchumba sijui nini. Kwa kumekuwa kuna kelele na sauti nyingi sana ambazo zinazungumza na wewe kuhusu habari za chuoni. Tulikuwa tuna darasa la kuzungumza kwa ufupi na kuwasaidia first year wanapofika chuoni. Yako mambo mengi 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 sana ambayo unapaswa kuyatazama ambayo yatakusaidia. Mimi nilizungumza machache na wadogo zetu wasomi ambao ni first year wanatoka shule, wengine wametoka moja kwa moja kidato cha nne wameenda kujiunga chuoni kwa level ya diploma, na kuna wengine ambao wametoka kidato cha sita wanaenda kujiunga na vyuo vikuu kwa lengo la kupata degree au shahada zao, na wengine hapo wanaenda kupata stashahada. Ninazungumza na hawa wadogo zetu kwa mambo kadhaa ya kuwasaidia wanapokuwa wanaenda chuoni. Jambo la kwanza kabisa unapokuwa unaenda chuoni, tambua kuwa unaenda ni shuleni, unaenda ni kusoma, hauendi kula bata, kwa sababu chuo kuna kusoma pia na utahitajika kufanya vizuri na umewekwa pale kwa muda. Every minute count unapokuwa chuoni. Usije ukadhani umefika chuoni ndo uko huru na wanasema ule uhuru wa manyani, yani haufuatiliwi kwa lolote. Ndio hufuatiliwi, lakini unapaswa kufuata ratiba zako kwa sababu utakaa huko, hakuna kengele, hakuna nini, lakini utahitajika kufuata ratiba zako vizuri na kuzizingatia. Hivyo mpendwa wangu, ninakusihi sana. Mimi mwenyewe ni mhitimu wa shahada katika chuo cha teknolojia Dar es Salaam. Nilikuwa nikisoma habari, nilikuwa nimesomea mambo ya uhandisi mitambo au mechanical engineering, na katika kipindi hicho cha masomo tulikuwa tumejifunza na nilijifunza mambo mengi binafsi ambayo yalinisaidia kufanya vizuri hata kuondoka chuoni nikiwa vizuri. Jambo la kwanza la msingi ambalo ningeweza kukusihi nalo ni namna ya kutunza muda ukiwa chuoni, time management, unapokuwa uko chuoni. Ukifika chuoni, ninajua sasa hivi ndo unawasili. Ukifika chuoni ninakusihi sana, hakikisha kwanza unapofika chuo unatafuta kitabu kinaitwa Prospectus. Prospectus ni mwongozo wa chuo, yani huo mwongozo unakusaidia unapokuwa chuoni utende sawasawa na vile ambavyo wanahitaji, yani ratiba za chuo zilivyo. Utakuwa unafanya hivyo unapokuwa chuoni na utapata ratiba zote za hapo chuoni. Lakini jambo la pili, tafuta kalenda ya chuo, tafuta kalenda ya chuo. Unaona, Kwa sababu huko kwenye prospectus nimekwambia kabisa utakuwa una hiyo utaikuta kwenye kitabu au nakala laini, wewe ulizia tu watakupa. Ambako huko utakuta mwongozo wa kozi unazopaswa kusoma, lakini pia utakuta uzito wa kozi ambazo zinachangia huko kwenye GPA. Utajua somo gani linachangia. Ukifanya vizuri hilo somo linakupa GPA kubwa zaidi, itakusaidia kupata GPA kubwa zaidi, kwa sababu unaweza ukapambana ukapata A za general studies. Sisemi usifanye vizuri usipate A, fanya pata vizuri A, lakini mchango wa hizo general studies ni mdogo kwenye GPA yako kuliko core modules au zile kozi zinazobeba somo lako. Jambo lingine ambalo ningetamani ulijue ni kuwa ukiwa chuoni, tambua everyday count, everyday count. Ndio inajaribu kukuonyesha hapa kuwa kila siku unapokuwa chuo muda wako umehesabiwa. Kama utakuwa hufuati muda wako, utaingia kwenye mtego wa kuwa mtu anayezima moto. Yaani husomi siku zingine, unakuja unasubiri mtihani ndio usome. Hapa ndio utakuwa unakuwa sasa na pressure kubwa ya kusoma mambo ambayo hata utakuwa hukumbuki, lakini hutafuti maarifa, lakini utakuwa tu unatafuta kujibu mitihani ili siku zipite. Jambo lingine, kabla hatujaenda mbali zaidi, nilitamani usome kitabu cha Mhubiri 3:1. Neno la Mungu linasema wazi, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. To everything there is a season and a time to every purpose under the heaven. Kila jambo lina kusudi lake. Hivyo ujue kabisa umepewa majira na ni wakati huo upo chuoni, ni wakati wako wa kujifunza, ni wakati wako wa kujiongezea maarifa. Jambo lingine, kumbuka umepata fursa ya kwenda chuoni. Jambo la kwanza liwe la kwanza, umeenda chuoni kusoma. Kama utafanikiwa kuwa rais wa chuo mwaka huo ukafeli masomo, ina maana umefeli lengo kuu lililokupeleka chuoni. Yaani ukifika huko utakutana na mambo mengi, utakutana na kwa uongozi, utakutana na uongozi wa shule, utakutana na nafasi za kuwa kiongozi wa dini, nafasi. Lakini hakikisha jambo la kwanza linabaki kuwa la kwanza. First year mpendwa, hakikisha jambo la kwanza linakuwa la kwanza. Nenda huko, kasome, kafanye vizuri, katumike Mungu, lakini hakikisha lengo la kwanza linabaki kuwa la kwanza. Unafanya vizuri kwenye masomo. Kama utakosa kufanya vizuri kwenye masomo, utaikosa hata hiyo nafasi ya kuendelea kuwa mtumishi wa Mungu. Nyingine, jambo la msingi, unapaswa kutambua zaidi kwa muda wa masomo wako umegawanywa, umehesabiwa, umekugawia katika hizo semester. Unapaswa kutambua, unapaswa kutumia muda wako vizuri. Yes, nataka kusema na wewe kama utamtumikia Mungu, tumika kwa bidii unayoweza kwenye masomo. Kama utaongoza, ongoza, lakini usizamie kuongoza tu, soma. Nakuandikia na mimi nilipokuwa chuo, na mimi nilipokuwa chuoni nilipata nafasi ya kutumika kutumikia Mungu kama mwinjilisti kwenye fellowship, lakini pia nilimtumikia Mungu kama mbunge, nilitumikia watu wa darasa langu kama mbunge na siasa, lakini pamoja na yote bado niliweza kusoma kwa bidii na mwisho neema ya Mungu nilihitimu salama. Kumbuka semester na wiki kama 17 tu kama sijakosea, lakini muda huo ni mchache. Ratiba ziko nyingi zinakuhitaji, masomo yako machache, soma kwa bidii, zingatia majira na nyakati. Kuna vipindi kwenda ukalala, mwalimu anakupa usilale wakati wa mwalimu yuko anafundisha. Unaweza kukuta kuna walimu huko wanatoa hizo quiz. Ukifika huko watakupa hiyo quiz ambayo inaweza ikakwamua mustakabali wa maisha yako. Kumbuka chuoni hatusubiri mtihani wa NECTA, hatusubiri mtihani wa taifa. Chuoni mwalimu wako au lecturer wako anaweza akaamua kuendelea kwako au kutokuendelea kwako. Hivyo mpendwa mwanachuo, naamini haya maneno niliyokuandikia hapa utayafuatilia kwa msisitizo na yatakusaidia ukiyasoma vizuri mwenyewe na yatakupa na msaada zaidi wa kujiandaa na kupata ufahamu kamili unapokuwa chuo. Lakini unapokuwa chuoni usitafute cheti peke yake. Nenda huko kapambane, katafute ujuzi. Hakikisha mwaka.
Wa mwaka unaweza ukajipima kuwa umepata ujuzi kiasi gani. Unajua kuna vitu ambavyo ulikuwa huwezi kufanya, sasa hivi kutokana na maarifa uliyoyapata unaweza. Usiende tu kupambana kusema nataka GPA, nataka nini na nini. Itakufaa nini ukawa na GPA kubwa lakini hujui kitu? Kwa hiyo kumbuka hata GPA yako itakuwa haina maana. Lakini ukienda huko ukatafuta ujuzi, ukitoka hapo utajikuta unatafutwa, unahitajika kwa sababu umekuwa na ujuzi. Unaenda chuo ukiwa na wazo la kutafuta ujuzi, maarifa, kufanya kitu fulani. Usiwaze ukasome baada ya kumaliza upate cheti na ajira basi. Kumbuka utafanya na kazi kwa ujuzi. Cheti ni kielelezo tu kuwa uliwahi kupita chuo, hivyo tafuta ujuzi. Na ujuzi wako unaweza kukusaidia ukatengeneza kuwa fedha. Yes, na itakiwa liwe swali lako kila semester kwa unapomaliza hiyo semester kuna kitu gani umepata, kuna kitu gani umejifunza, kwa sababu chuo ni elimu ambayo inakusaidia kupata ujuzi wa mambo ambayo inaweza kukusaidia baadaye kufanya kazi vizuri au kuanzisha vitu vyako. Lakini kabla sijafika mbali, ni kutafakarishe mambo matano ya kukusaidia kuokoa muda wako unapokuwa chuoni. Kwanza hakikisha unayo ratiba yako. Yaani kila siku panga ratiba unapokuwa chuoni. Angalia kabla haujalala, panga ratiba kuwa kesho kuna mambo gani na gani na gani unapaswa kufanya ambayo unaandikia na muda wake. Tafuta diary au tafuta daftari zuri ili andike vizuri. Kila siku panga ratiba yako. Hiyo ndio nidhamu. Utakuwa na hiyo nidhamu ya kufuata ratiba zako, itakusaidia sana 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 kufanya muda wako utumie vizuri ukiwa chuoni. Hakikisha unakuwa mahali sahihi kwa wakati sahihi. Ukiwa mahali tofauti kwa muda ambao haupaswi kuwa hapo, unakuwa kama takataka. Takataka ni kitu ambacho kiko mahali pasipo pa kwake. Yaani we muda wa darasani, wewe uko bwenini, sijui muda wa kucheza, wewe ndio uko kula. Muda yani kuwa mahali sahihi kwa wakati sahihi. Huo ndio usomi na ustaarabu. Be on time. Yes, usiseme sisi wa Tanzania sijui nini. No, be on time. Jambo lingine, ratiba yako ya siku iandae kabla hujalala. Ukifanya hivyo itakusaidia. Nyingine, kuwa na nidhamu binafsi. Nidhamu ni kufanya jambo unalopaswa kufanya hata kama hujisikii kufanya kwa wakati huo. Maadamu ni muda wa kulifanya, unalifanya. Hiyo ndio tunasema una nidhamu. Hakikisha una nidhamu. Ukijiendekeza, unaanza kufanya mambo unasema sina mudi, sina mudi, sina mudi, utaishia kupoteza muda. Lakini nyingine, andaa malengo. Kuwa na malengo. Tunasema jambo lolote unalofanya usipokuwa na malengo, you can't hit the target that you can't see. Huwezi ukalenga shabaha ambayo huioni. Kuwa na shabaha yako. Umeenda chuo, lazima unahitaji kupata GPA labda ya 4.5. Hautasoma sawa na yule mtu ambaye ameenda chuo anasema nipate GPA au ya 2, au anasema nipate tu yoyote. Kuhakikisha una malengo yako ambayo yako wazi. Na katika malengo jiwekee mikakati. Kwa katika lengo hili nitahakikisha nahudhuria vipindi, nitahakikisha najisomea binafsi, nahudhuria discussions na mambo mengine kadha wa kadha. Kwa utakuwa on time, utafanya hivyo na hivyo, utazingatia na umeandika. Yaani hakikisha kabisa umeandika hayo malengo yako, yatakusaidia sana huko mbele utapokuwa ukiendelea. Jambo lingine nataka kusaidia ambalo ni jambo namba 4 ambalo litakusaidia katika kwenda na muda vizuri chuoni, nijifunze kusema hapana. Yes, kuna watu hawawezi kusema hapana. Yaani yeye kila kitu anachoambiwa, amekutana na marafiki, ameambiwa huku, anasema ndio, anaenda huku, anasema ndio, kila kitu yeye kwake ni ndio. Hii sio jambo la busara. Basi hakikisha ukienda huko chuo unazingatia kusema hapana. Utakutana na marafiki, hakikisha marafiki ambao wana hofu ya Mungu. Jilinde, usiogope, usione kama utawakosea. Hawajui, hawakujui, haujatoka nao kwenu na wao wana njia zao, hivyo usiingie kwenye mtego wa kutaka kuwafurahisha hao na kuwa kama wao. Kama jambo ambalo haliendani na ratiba yako wakati huo, usiwe bendera fuata upepo, zingatia kubaki kwenye ratiba yako. Usiende kila mahali, huwezi ukataka kuwepo kila mahali kufanya kila kinachofanyika. Zingatia kufanya yale ambayo yanakupaswa ufanye. Kwa weka pambana sana kulinda ratiba yako. Lakini Kila siku ombea ratiba zako. Hakikisha unamwomba Mungu akusaidie. Hii ni jambo la tano ambalo tutayamalizia kwa mwisho. Unamwomba Mungu akusaidie kusimamia sawa na ratiba yako, yasitokee mambo yatakayokufanya ziharibike, mfano magonjwa, matatizo ya kifamilia. Kwa unaombea, unaomba kwa Mungu akusaidie. Lakini jitahidi sana huko, omba, tunza, fanya mazoezi, tunza afya yako. Hakikisha huanzi mahusiano usiyoyajua. Hakikisha unakuwa mtu makini unapokuwa uko chuoni. Usifanye mambo ya kuburudisha peke yake. Nda kuwa na kiasi, kwa wakati. Nyakati tulizo nazo kuna mambo mengi. Wewe ni mwanafunzi, zingatia muda unaotumia mtandao wa kijamii. Sio muda wote uko Facebook, muda wote uko Instagram, muda wote unaendelea kutumia mtandao, sijui uko TikTok, mwalimu anafundisha au una TikToker, sijui nini na nini. Hizo zote zinaweza kuja kukugharimu baadaye. Zingatia muda ambao unakuwa umepata, tumia muda vizuri. Hapo chuo unapita. Walikuweko first year wenzio, walikuweko walipita. Kumbuka na utapita. Sasa tafakari utapitaje. Tunza muda na upo hapo kwa muda. Hiyo miaka umepewa mitatu, lakini kumbuka na wewe mwenyewe utaendelea kutumia huo muda wako. Basi hakikisha sana unazingatia huo muda ambao Mungu amekujalia. Nitafurahi sana kuona kama haya mambo machache niliyozungumza na wewe yatakusaidia, lakini yatakupa hatua nyingine ya kupiga katika muda utakaokuwepo chuoni. Ninajua kuna mambo mengi sana ambayo sijayazungumza, lakini unapokuwa chuoni haya machache yanaweza kukusaidia kufanya vizuri. Utakapofuatilia fuatilia kwa makini maandishi niliyokuwa nina scroll hapo, ni maandishi ambayo yanaweza kukusaidia zaidi, lakini pia zingatia haya yote ambayo tumekuwa tukiendelea kuyasema, yanaweza yakawa jambo la msingi. Yako mengi sana. Hakikisha utakuwa social, jichanganye na watu wengine, lakini pia zingatia misimamo yako. Tafuta marafiki ambao wataendana na wewe unakokwenda, kwa sababu marafiki zako wako sawa na vile ambavyo unajiona ndani yako. Kama unapata rafiki ambaye haendani na wewe, urafiki sio undugu, urafiki huwa unavunjika. Ukikuta rafiki huyu hamuendani vipaumbele, basi hakufai kuwa rafiki yako. Hakikisha kabisa unazingatia haya niliyosema na wewe, na Mungu wa mbinguni atakusaidia na atakuwezesha kufanya vizuri unapokuwa chuo. Nimetamani sana kusema na wewe haya machache. Tumekuwa na madarasa ambayo tulikuwa tumefundisha na kuandaa first year ambayo tumezungumza nao kwa upana, na imekuwa ni shauku yetu hata wewe kukusaidia japo kwa uchache, kukupa huu mwongozo kidogo wa kukusaidia unapokuwa chuoni, kwa sababu chuoni kuna mambo mengi. Wewe binti ukifika chuoni kuwa makini sana, sababu usije ukadhani ukifika huko wewe ndo mrembo wa chuo wa kutisha, kwa sababu wewe ni first year. Ukifika hapo wengine wanaitwa ni container, wengine wanaitwa yes. Watu wanahitaji kukupata na kukudanganya wewe kabla haujazoea mazingira. Usianzishe mahusiano casual, usianzishe tu mahusiano ukifika ukaanza kutaka sijui upate mtu atakayefanya nini na nini, sijui kwa sababu ni usiige maisha ya watu. Wewe tulia. Kama hata unahitaji mahusiano mtu, si utamjua. Tulia kidogo, jipe muda hata mwaka huo. Kaa mwaka first year ipite, hakikisha utaona na yale yanayokufuata, utaona yanayokupasa, kwa sababu wewe umefika hujui hata tabia za huyo mtu, humjui yukoje. Wewe tu kwa sababu amekufuata unaanza kuona anakufaa. Wewe kijana pia fika chuoni hujui mambo yanaendaje. Acha papara, subiri, kuwa mtulivu. Kama Bwana amekupangia kupata mtu chuo wa kuhusiana naye, utampata. Lakini wengi wameingia kwenye maumivu ya moyo kwa sababu ya mahusiano ya vyuoni, kwa sababu hawakuwa makini, kwa sababu hawakuzingatia na hawakujua yanayowapasa kufanya. Na wengine walipuuza lengo kuu la kusoma, wakaanza kufanya tu mambo mengine nje na masomo. Mwisho wa siku wakapoteza ile fursa ambayo waliipata ya kusoma. Hivyo kuwa makini sana ukiwa chuoni. Muda unaenda haraka sana. Utashangaa sana unapokuta kesho, kesho kutwa wewe tayari na wewe ndio muhitimu ambayo unapaswa kuondoka chuo. Lakini kama hautazingatia, unaweza ukadisco vile vile ukaondoka. Usiwe na madharau, kuwa na nidhamu, zingatia, vaa vizuri. Huko ndio unaweza ukapata watu wa maana wakuja kukufaa maishani.
Vaa vizuri, acha kunyoa, kuwa smart. Sio mtu wa kufanya vitu ambavyo unataka uonekane vibaya, wakuone mhuni, sijui nini. No, no, no. Be smart. Yeah? Be smart, onekane mtu bora. Mwabudu Mungu huko, tengeneza mazingira mazuri, lakini soma kwa bidii vile vile. Utakapoondoka chuoni, ukienda field, kafanye field, acha mambo ya kukwepa na kutaka kutimiza ratiba tu. Basi najua yako mengi sitamaliza. Mungu akubariki na hakika unazingatia haya. Amen.